Akifungua mafunzo ya kujadili uratibu wa Uchumi wa Buluu kwa Mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar huko Pwani Mchangani Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Hamza amesema hatua hiyo ni muhimu katika kuendeleza uchumi wa bahari sambamba na kuwashirikisha wavuvi katika kudhibiti mazingira ya bahari.
Kweli ni kwamba nchi yetu imezungukwa na bahari, hivyo ni muhimu kutekeleza mipango niliyoitaja kupitia dhana ya uchumi wa buluu. Kwa kufanya hivyo, Wazanzibari wengi watafaidika na uchumi wa buluu, na tumeanza kwa kasi kubwa kujenga uwezo wa jamii kwa kutoa taaluma na kuwapatia wavuvi vyombo vya kisasa na mitaji kwa ajili ya kukuza na kuimarisha kazi zao.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na UvuviDk. Aboud Suleiman Jumbe amesema mikakati ya sera ya Uchumi wa Buluu imetayarishwa kwa lengo la kuwaleta pamoja viongozi wakuu wa wizara ili waweze kuifanyia kazi na kuleta tija.
Mpya kuimarisha sekta za uvuvi na mazao ya baharini TASFAM wa Benki ya Dunia, programu ya uchumi wa buluu inayoratibiwa na shirika la UNDP, mradi wa uchumi wa buluu wa Umoja wa Ulaya, programu ya kilimo cha mwani chini ya shirika la KOICA na kadhalika zimeshika kasi.
Naye mwakilishi kutoka Shirika la Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania Bi Matrida Simfukwe amesema uchumi wa buluu ni miongoni mwa nyanja muhimu za kuangazia katika suala zima la uhifadhi na manufaa ya rasilimali za bahari na ukanda wa pwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, WWF kwa kutambua umuhimu wa uhifadhi imekuwa ikishirikiana na serikali katika maeneo mbalimbali, na nitumie fursa hii kueleza machache tu katika mengi tunayoshirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mojawapo ni kuwa WWF imekuwa ikishirikiana na Taasisi ya Uvuvi wa Maji Makuu Deep Sea Fishing Authority katika kuhakikisha sheria na matakwa mbalimbali yanayohusu uvuvi wa bahari kuu.
Wakichangia mada kuhusu muundo wa sera ya uchumi wa buluu, mawaziri hao wamehimiza umakini juu ya utumiaji wa bahari hasa kwa wananchi na wawekezaji na kuondoa changamoto inayoweza kujitokeza hasa katika matumizi.
Natakiwa sasa tuwe na mikakati na taratibu zitakazotuwezesha kuwa na uchumi endelevu na utakaoenda kwa kasi. Ndicho kinacho.
Kwa maana dhana nzima ya uratibu uchumi tunao, kwa maana tools za uratibu si tatizo sasa hivi.
Tunaweza kuendeleza kutoa vibali kwa wawekezaji na tunawakaribisha kwa sababu mazingira ya kuwekeza yapo, na wakawekeza katika mazingira ambayo ni ya uhalisia, ambayo hayatoathiri mazingira yetu kama ilivyo sasa.
Katika mkutano huo, mada mbili ziliwasilishwa ikiwemo muundo na utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu. Nikiripoti Asha Haji wa ZBC.